Kwa majina anaitwa Martin Mwambene, ni msemaji wa shirika la umeme TANESCO. Leo niko hapa kuelezea mfumo mpya kabisa wa kutoa huduma, mfumo wa kidigitali unaoitwa nikonekt. Mfumo huu unamwezesha mteja yoyote kupata huduma za kuunganishiwa umeme sambamba na huduma nyinginezo mbalimbali pasipo kufika ofisini kwetu kwa kutumia njia tatu ambazo ni kupitia smartphone au simu janja, ambako mteja atapaswa kupakua application katika simu yake kwa kuandika nikonekt. Lakini pia anaweza akatumia simu ambazo hazitumii mfumo wa internet, kwa maana ya simu za tochi, lakini pia wengine wanaita viswaswadu, na hii atabofya nyota 152 nyota 00 alama ya reli na ataendelea kufuata maelekezo mbalimbali ambayo yanamruhusu kupata huduma hiyo umeme. Lakini njia tatu, kupitia web portal, ambako mteja anaweza akatumia kompyuta. Hapa ataingiza kwenye ile web portal kwa kuandika. Lakini njia ya mwisho ni utaratibu wa zamani ambako mteja anaweza akatembelea ofisi zetu. Lakini kwa hizi njia tatu ambazo nimezitaja, hana ulazima ufike ofisini kwetu, na hivi ndivyo ambavyo mteja anaweza aka-enjoy na kupata mambo mazuri kabisa kutoka shirika la umeme. Mfumo wa nikonekt ni mfumo ambao umetengenezwa na Watanzania, na mfumo huu ulibuniwa kutatua changamoto ambazo mteja lakini pia shirika la umeme kupitia watendaji wake walikuwa wanakutana nazo. Kwa upande wa mteja, mteja alilazimika kutembea umbali mrefu kuzifikia ofisi zetu, na hii ilikuwa inamgharimu mteja. Na wakati mwingine alilazimika kutembea au kufika ofisini kwetu zaidi ya mara tatu hadi kufikia hatua ya kupata huduma ya umeme. Na hii kwa sababu mlolongo wa utaratibu ulikuwa ni mrefu sana. Akianza kuja kuchukua fomu, kuja kurudisha fomu, kumfuata surveyor, na baada ya hapo tena kuja kufuatilia gharama ya malipo na control number. Hata hivyo control number na yenyewe pia ilikuwa inachukua muda mrefu sana, hali ambayo ilikuwa inasababisha kero kubwa. Lakini kuliko vyote, mteja kwa akitoka pale ilikuwa anakamatwa kirahisi sana na hao ambao tunaita vishoka, kwa sababu wengi wao walikuwa wameweka kambi maeneo ya nje ya ofisi zetu. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana ilileta changamoto kubwa sana. Lakini pia kwa upande wa shirika, changamoto kubwa sana ilikuwa ni mpangilio wa watoa huduma, lakini pia ilikuwa inatugharimu kwa sababu kwa nyakati nyingi au mara zote ilikuwa inafanya sasa tutumie wafanyakazi wengi kwa kazi ambazo ni zile zile. Kwa hiyo hili kwa ufupi ndio jambo pekee sana ambalo lilipelekea sana mfumo huu ukaundwa ili kurahisisha utaratibu huu na kuhakikisha kwamba upande wa mteja unakuwa na manufaa, lakini pia upande wa shirika la umeme unapata manufaa. Mfumo huu ni mwarobaini kwa vishoka. Na hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu ule ukiritimba ambao ulikuwa upo awali ulipelekea kutoa mianya mingi sana ya wateja wetu kutofahamu utaratibu rasmi, na vishoka walikuwa wanatumia nafasi hii au fursa hii baada ya kuona kwamba mteja hajui chochote kuhusiana na masuala ya kuomba huduma ya umeme, kuingia hapo na kuona kwamba wanaweza wakachukua au wakachukua majukumu ambayo sio ya kwao. Na wengi walikuwa wakifanya hizi kazi wakiwakilisha wateja, na hili ndio eneo ambalo sasa walikuwa hata kama gharama ni kiasi kidogo, wao wataongeza gharama na gharama kuonekana kubwa sana. Sasa mfumo huu haumuhusishi kishoka sehemu yoyote, kwa sababu nitakapoelezea pale baadaye utaona kuna sehemu mteja anatakiwa awe na namba yake ya NIDA, na namba ya NIDA kuna maswali yataulizwa ambayo kama sio yeye manake atashindwa kujaza hivyo. Pale mwanzoni ilikuwa kishoka au mtu yoyote anaweza kutumia kitambulisho cha mtu yoyote kuombea huduma ya umeme, kitu ambacho kwa sasa hivi hakiwezekani tena. Na fursa yote au taratibu mzima unafanyika kupitia mfumo. Hakuna sehemu ambako tunafanya vitu physical. Kwa hiyo sasa hii yote inaondoa kuonana kwa mteja na kishoka. Kwa hiyo hata kishoka hatajua ni wakati gani mteja anaomba huduma ya umeme, kwa sababu ni jambo ambalo ataifanyia akiwa nyumbani kwake. Tofauti na mfumo wa awali, mfumo huu hauruhusu kuchukua fomu physical, kwa maana ile karatasi. Mfumo huu unajaza fomu husika katika njia ya kimtandao kama nilivyoeleza katika zile njia tatu. Mteja atalazimika kujaza taarifa zake zote kama ilivyokuwa awali, na baadaye ataulizwa namba yake ya kitambulisho, ambacho kitambulisho kinachotakiwa hapa ni kitambulisho cha NIDA. Mfumo wetu na mfumo wa NIDA umeunganishwa, kwa hiyo itavuta taarifa zake zote ambazo alizijaza wakati anasajiliwa na upande wa NIDA. Na baada ya hapo kuna taarifa kadhaa atazijaza kabla ya kubofya submit au tuma ombi. Baada ya kubofya submit au tuma ombi, mteja atapatiwa ujumbe mfupi, ujumbe ambao utaonyesha namba yake ya ombi la umeme aliyopatiwa. Na baada ya kupata ujumbe huu, mteja atapaswa kupeleka namba ya ombi sambamba na namba yake ya simu kwa mkandarasi aliyemfanyia wiring. Na kitu kizuri ni kwamba wakandarasi wote ambao wako chini ya EWURA tumeshawasajili kwenye mfumo na wanafahamu jinsi ya kutumia mfumo. Kwa hiyo mkandarasi atafanya vile vile alivyokuwa anafanya awali, kwa maana ya kuchora michoro yote ya wiring na kujaza maeneo mengine yote kwa kuingia kwenye mfumo. Na mkandarasi ataingia kwenye mfumo kupitia kwa kutumia namba ya ombi la mteja na namba yake ya simu, na baadaye akishamaliza kujaza naye atabofya submit, ambako itaenda kwenye hatua nyingine ya kuomba kupata surveyor. Nikirejea kwa upande wa mkandarasi kabla ya kuwasilisha ombi lake, mkandarasi kwa sasa baada ya kuchora ile michoro yote ataiupload kwenye mfumo kupitia kompyuta yake au kupitia simu anayotumia michoro yote, na baada ya kuupload naye pia atabofya tuma. Kwa hiyo hakutakuwa na ile utaratibu wa awali ambao mkandarasi alikuwa anachora ile michoro kwenye card na anaambatanisha na form kupeleka TANESCO. Kwa hiyo hili halipo tena na yeye atafanya hivyo hivyo online. Baada ya mkandarasi kuwa amekamilisha na amewasilisha kupitia mfumo wa nikonekt, mteja husika atatumiwa ujumbe mfupi utakaomwambia shirika la umeme linakutaarifu kuwa mkandarasi wako ameshamaliza kujaza fomu yako ya wiring na ameshawasilisha ombi lako, na kwamba kitakachofuata sasa ni surveyor wa TANESCO kuja kwa mteja naye ambaye atakwenda kufanya kazi. Kwa hiyo ombi lile litakuwa tayari limerekodiwa katika mfumo wetu wa nikonekt, na kupitia supervisor wa kitengo husika atapeleka jukumu lile kwa surveyor husika, na surveyor ataenda kwa mteja akipitia naye kutumia kifaa chake ambacho atachukua taarifa zote za mteja kupitia simu yake. Tofauti na mwanzo ambapo surveyor alikuwa anachukua zile taarifa anajaza kwenye counter book yake au kwenye faili lake, na baadaye atarudi ofisini kwenda kuzijaza kwenye kompyuta kufanya ukokotozi wa gharama ambazo mteja anatakiwa azitoe. Kwa hiyo hii utaona kwamba inapunguza muda ambao surveyor wetu alikuwa anautumia katika kufanya survey. Baada ya surveyor kuwa amekamilisha kazi yake, na hapa ikumbuke kwamba surveyor anaweza kufanya kazi hata 20 na kila kazi akatuma taarifa zake moja kwa moja kwenye mfumo akitumia kifaa chake na akitumia mfumo huu huu. Baada ya kukamilisha kazi yake, hatua itakayofuata sasa ni mteja kutumiwa gharama ambazo anapaswa azilipe kwa maana ya quotation. Na gharama hizi atakapotumiwa mteja atatumiwa sambamba na namba ya malipo ambayo ni control number. Tofauti na mwanzo, control number ilikuwa inachukua muda mrefu sana, lakini sasa hivi unaweza kuona kwamba prosesi hii haitumii muda mrefu na mteja anapewa pale pale gharama za kulipa, lakini sambamba na namba yake ya malipo. Kwa hiyo imepunguza muda ambao ulikuwa unatumika muda mrefu sana katika kufikia hatua hii. Baada ya mteja kuwa amepata ujumbe unaoonyesha gharama anapaswa kulipa sambamba na namba ya malipo, hapa itakuwa ni jukumu la mteja mwenyewe kulipa, na mara baada ya kulipa taarifa ya malipo itakuja moja kwa moja katika ofisi zetu. Ikumbukwe malipo yote ya TANESCO yanafanyika kupitia control number. Na mara baada ya kulipa, hatua ambayo ibaki hapa sasa itakuwa ni hatua ya kwenda sasa kumjengea mteja huyu au kumuunganishia huduma ya umeme. Na ikumbuke kwamba kila hatua inayofanyika kwenye mfumo wetu sisi inaonekana, lakini pia mteja anaweza kauliza kujua ombi lake la umeme limefika hatua gani kupitia mfumo huu huu ambako atapaswa kuingiza namba yake ya ombi husika. Labda nikirejea nyuma kidogo eneo la survey. Kwa nini tunafanya survey? Tunafanya survey kwanza kuhakiki kama nyumba husika ina sifa ya kupata umeme. Yako mazingira ambayo nyumba inaweza kukosa sifa kabisa ya kupata huduma ya umeme. Kwa mfano, ipo katika maeneo hatarishi, lakini pia endapo ipo chini ya laini yetu kubwa ya umeme, nyumba husika haitapata umeme. Lakini kinachofanya mteja alipe bei fulani au bei fulani ni umbali kati ya nyumba yake na umbali ambapo nguzo ya mwisho imeishia hapo. Kwa mfano, unapokuwa na umbali wa ndani ya mita 30 kutoka nguzo ya umeme hadi katika nyumba ya mteja, mteja atalipa shilingi 300,000 na karibu na 20,000 ambapo tunakadiria 321,000. Lakini anapokuwa na nguzo mbili, kwa maana nguzo moja ni 505,000, lakini pia nguzo mbili ni kama 600,000. Sasa katika bei ya umeme imeishia katika bei elekezi ya nguzo mbili. Inapokuwa nguzo zaidi ya hizo mbili inakuwa ni mradi ambako gharama yake tutatarajia mpaka pale ambako surveyor atafika site na kuangalia ni vifaa vipi ambavyo vinahitajika kulipa. Kwa hiyo gharama inatokana na umbali kati ya nyumba ilipo na umeme ulipoishia. Umbali unapokuwa mrefu zaidi ndivyo gharama ambapo inaongezeka. Na nikumbushe hapa kwamba anacholipia mteja ni huduma na sio nguzo. Baada ya mteja kuwa sasa amelipa gharama husika kama ambavyo iliainishwa katika barua yake ya gharama kwa maana ya quotation na malipo ya control number, Hatua inayobaki hapa sasa ni kuunganishiwa huduma ya umeme, na mafundi wetu watafika katika eneo la mteja na watafata michoro ambayo awali ilishawasilishwa kupitia surveyor wetu, na wao watafanya tu kazi ya kumuunganishia mteja. Na hapa pote mteja hatowajibika kwa lolote, kwa sababu gharama zote za kuunganisha umeme anakuwa ameshazilipa pale mwanzo. Na prosesi yote hii au utaratibu wote huu unachukua mpaka siku 7 kwa ukomo. Na hii ni tofauti ya mwanzo tulikuwa tunachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo moja ya sifa ya huu mfumo ni kutumia muda mfupi kumuunganishia umeme mteja. Utaratibu wa kuongeza mita zaidi ya moja au maarufu tumezoea kusema mita separation ni utaratibu ambao upo na unaendelea, lakini utaratibu ambao unaangalia baadhi ya vigezo, kwa sababu lengo kubwa la TANESCO kwanza ni udhibiti. Hatuwezi kuweka mita nyingi katika, mfano ni ghorofa la apartment, hatuwezi kufunga kila chumba mita yake, labda ghorofa lina vyumba 40, 50, 60, kuweka mita zote 40, 60 sana, hii inakuwa sio sahihi, hata kwenye udhibiti inakuwa haikai vizuri. Kwa mara nyingi sehemu kama hiyo tunafunga mita moja, lakini kuna zile apartment za chini, yani kuna compound moja kwa nyumba zaidi ya moja, tunaruhusu kufunga zile mita katika kila premise iko hivyo. Ila kuna mazingira mengine ambayo nyumba ni moja, mteja anagawanyisha vyumba, ile tunaangalia mazingira jinsi yalivyo. Lakini yote kwa yote, kwa kipindi cha sasa hivi niseme tu kwamba kuna mazingira ambayo tumesimamisha kufunga mita zaidi ya moja kwa muda, na hii inatokana na kwamba tunaangalia idadi ya wateja ambao tunao hivi sasa. Kuna wateja ambao wanahitaji kuwafungia huduma ya umeme na hawajapata umeme kabisa. Kwa hiyo kipaumbele chetu cha kwanza ni kwa wateja kwanza ambao hawana huduma ya umeme. Kwa hiyo pengine mmesikia kwamba kuna mikoa imesimamisha zoezi hili. Ni kweli tumesimamisha kwa muda ili kuweza kukamilisha kazi zote ambazo wateja hawajaunganishiwa umeme. Mtakumbuka mwaka jana tulikuwa na wateja waliolipa shilingi 27,000 na tulikuwa na wateja wengi sana. Kwa kipaumbele chetu namba moja ni kuhakikisha kwamba wateja hao wanapata umeme. Lakini hapo baadaye utaratibu utaendelea kama kawaida. Kuhusu ni wakandarasi wa madaraja yapi ambao wanaruhusiwa kufanya kazi na shirika la umeme, niwakumbushe tu kwamba pale mwanzo nilisema kwamba mfumo wetu umeunganishwa na mfumo wa EWURA. Kwa hiyo wakandarasi wa makundi yote, makundi mbalimbali wana nafasi, hata yule wa chini kabisa wana nafasi ya kujisajili katika mfumo wa nikonekt, na tunawasihi sana watembelee ofisi zetu za TANESCO na watajisajili. Lakini sasa kuhusu kazi ipi ifanywe na mkandarasi wa kundi gani itategemeana na ukubwa wa ombi la mteja mwenyewe aliyeomba umeme. Kwa mfano, muombaji wa umeme ni kiwanda, muombaji wa umeme labda ni nyumba ya kawaida ya makazi. Sasa aina mkandarasi itapaswa aendane na level ya aina ya ombi la umeme ambalo limetakiwa pale. Sasa sababu wakandarasi wanajitambua na level zao wanajitambua, mfumo pia utafanya mchujo wa nani ambaye anatakiwa kufanya kazi ya namna hiyo. Kwa hiyo kama ni mkandarasi wa level ya chini ambaye hana access ya kufanya kazi kwenye kubwa kama hiyo, manake mfumo pia utamkataa. Labda niweke bayana kwa sababu nafahamu kuna makundi ya wakandarasi ambao ziko aina ya kazi ambazo haziko katika uwezo wao, na hili sasa lipo chini ya mamlaka ambazo zinawasimamia hawa wakandarasi. Shirika la umeme litakachoangalia ni kwamba kazi husika ambayo itakiwa ifanyiwe kazi na mkandarasi wa level fulani. Kwa hiyo sasa kama endapo kazi imefanyika tofauti, manake huku hiyo kazi haitaweza kupokelewa au kuchukuliwa. Sasa hapa ni wasii kwa sababu wakandarasi wa umeme wanaelewa na wanaelewa uwezo wa kampuni zao, kama wanaelewa kandarasi binafsi ukomo wao wanaufahamu. Kwa hiyo ili ombi la mteja wako lisiende kukwama, lakini pia mteja mwenyewe pia anapaswa kufahamu kwamba ni aina gani ya mkandarasi anatakiwa kufanya kazi yangu kwa ukubwa wa hiyo kazi husika. Hivi ndio vitu ambavyo vitakuwa vikizingatiwa, lakini niseme tu hilo liko chini ya mamlaka ambazo zinawasimamia hawa wakandarasi. Labda katika kuwatoa hofu wateja wetu, mfumo wa nikonekt ni mfumo ambao unatuwezesha na unatusaidia sisi kama shirika la umeme kutokaa na kazi ya mteja muda mrefu, kwa sababu kila hatua ambayo inafanyika, kwa mfano upande wa survey, surveyor anapewa kazi, atapewa kazi ya kwanza pengine mpaka kazi ya 10, na supervisor wake atakuwa anamfuatilia kwamba kwa nini kazi zako 10 hazipungui, au kwa nini umeanza na kazi ambayo imechelewa kuingia na kati kuna kazi za awali ambazo ulizipata. Kwa hiyo ni mfumo ambao pia unatudhibiti sisi wenyewe ufanyaji wetu wa kazi. Nikikaa na kazi muda mrefu nitaonekana nime delay. Sasa ni mfumo ambao kweli unatufanya tuwe active, tusiwe na delay yoyote, Na hii sasa kwa ujumla wake matokeo yake makubwa ni kufanya sasa mteja apate huduma ya umeme kwa muda mfupi. Mpaka hivi sasa tumeshapata rekodi ya wateja ambao wameunganishwa ndani ya siku moja, siku mbili mpaka siku 4. Lakini katika ndani ya siku 7 ni matokeo yetu kwamba tuhakikishe kwamba mteja amepata kuunganishwa huduma ya umeme kupitia nikonekt. Kuhusu matatizo ya umeme, kwanza niseme tu kuna matatizo ya aina mbili. Matatizo ambayo ni ya kupangwa, planned outages, lakini pia kuna matatizo ambayo hayakupangwa, unplanned outages. Sasa matatizo ya kupangwa ni yale ambayo tuna utaarifu umma na tutakuwa tumeshajipanga kufanya labda jambo fulani, pengine ni matengenezo katika miundombinu yetu ya usafirishaji wa umeme au uzalishaji au pengine popote pale. Kwa hiyo hii tunapanga kabisa siku gani tutazima umeme ili kuruhusu mafundi wetu wafanye kazi husika. Hii ni katizo la kupangwa. Lakini yako makatizo ambayo sio ya kupangwa, ambayo pengine ni ajali, ni hitilafu. Kama vile ambavyo ndani ya nyumba ya mtu inaweza ikatokea short sehemu yoyote na circuit breaker ikatriple, kwa maana nyumba nzima katika umeme. Sasa hivi ndivyo na kwenye laini zetu tunapokuwa. Na ndio tu mfano mdogo. Pengine nguzo imegongwa na gari, pengine mvua imenyesha, waya umegusana na mti, mti una maji maji, kwa hiyo ule mti kwa short. Kwa hiyo ziko ajali nyingi ambazo zinapelekea umeme kukatika, na ndio matatizo ambayo hayakupangwa. Lakini kwa mujibu wa mkataba wa huduma kwa wateja, tunalazimika kutoa taarifa kwa katizo ambalo limepangwa siku 2 kabla. Lakini pia kwa katizo ambalo halikupangwa, tutakuja kutoa taarifa baadaye ya kuomba radhi na kueleza nini kilitokea katika katizo husika. Kuhusu madhara ambayo yanaweza kutokana na umeme na yanayotokana na shirika la umeme, mkataba wa huduma kwa wateja umesema wazi kabisa pale ambapo mteja kapata maafa ya kuunguliwa vitu vyake na mazingira kama hayo, basi na ikithibitika pasipo shaka kama umeme ndio umekuwa chanzo. Na naposema umeme kwa maana kwamba TANESCO ndio inawajibika, basi TANESCO itawajibika kumlipa fidia. Lakini pale ambapo itathibitika, kwa sababu matukio ya moto yanakuwa ni mengi sana na wateja wengi wanaposikia tu chanzo ni moto, chanzo ni umeme, chanzo ni umeme, akili yao ya kwanza huwa wanaelekeza TANESCO. Lakini kuna namna ambavyo mteja pia anabidi ajiassess kwamba ni kweli chanzo ni TANESCO au kuna shida nyingine ambayo imesababishwa na mteja husika. Kwa mfano, umeme unaweza ukawa umesababisha nyumba fulani iungue, lakini nyumba ile ikawa ina share line na nyumba kadhaa. Lakini kwa nini iungue nyumba moja? Kwa hiyo pengine kuna mteja aliacha pasi yake on au kifaa chochote kaacha kwa uzembe na nyumba ikaungua. Tutasema chanzo ni umeme, lakini wajibu wa umeme, moto ule hautakuwa ni TANESCO. Kuhusu wateja ambao walipa gharama 27,000 kuunganisha umeme na hasa wale wa mjini kabla bei haijarudi tena kwenye bei za kawaida baada ya tamko la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wateja wale kama walikuwa wamelipia, manake tutalazimika kuunganishia umeme na hiyo ni haki yao, lazima tuunganishie umeme kwa sababu tayari tulishaingia kwenye makubaliano. Lakini mabadiliko yale yanawaathiri wateja ambao hawakuwa wamefikia katika hatua ya kulipia. Na nikieleza kwa kina pia kuhusu bei 27,000. Bei 27,000 kwa sasa ni bei ambayo inatumika kwa wateja ambao wako vijijini, na mtakumbuka hivi karibuni Mheshimiwa Waziri Makamba, waziri wa nishati, alitangaza kwamba yako maeneo ya mjini ambayo yana sifa kama za vijijini. Maeneo haya yatafanyiwa utafiti na kamati husika italeta ripoti na tutaangalia utaratibu wa namna gani ya kuweza kuwawezesha walipe kama wateja vijijini. Kwa hiyo bei ya kijijini kwa mteja yoyote, iwe ni kwa miradi ya REA au ya TANESCO, mteja atalipa shilingi 27,000. Mafanikio ya mfumo wa nikonekt yamekuwa ni makubwa sana toka tulipoanza mnamo tarehe 11 mwezi wa 4, tukianza na mikoa ya Dar es Salaam, lakini pia Pwani, lakini pia tuliendelea mikoa yote na kufikia mwezi wa 5 mwishoni, mikoa yote ya Tanzania sasa hivi inatumia mfumo wa nikonekt. Hadi hivi sasa tumeunganisha wateja karibu 30,000 kuelekea 40,000 kwa nchi nzima toka tumeanza mfumo huu. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa sana na maboresho mengi yanaendelea kufanyika kuimarisha mfumo huu ili kuweza kufanya vizuri na kuwa wa kasi zaidi. Lakini ziko changamoto kadha kadha ambazo tumekuwa tukizipata, na moja ya changamoto hizi imekuwa pia ni wale ambao tuliwazibia mianya ya kupata chochote kile. Wanapokwama sasa wanatumia fursa hii sasa kujinadi kama wao wanatoa huduma ya nikonekt. Yaani mteja Wakati ana uwezo wa kufanya mwenyewe kwenye simu yake, yeye anataka afanye kwa niaba yake. Sasa haya na wanawachaji pesa. Sasa hii ni changamoto kwetu, lakini tunazidi kutoa elimu na tuna namba yetu ya 0748 55 0000. Namba hii mteja unapopata kikwazo chochote au changamoto yoyote, tupigie tu na tutakuelewesha, kwa sababu ni mfumo rahisi sana kuutumia. Katika mafanikio niseme tu tunaridhishwa sana na huu mfumo wa nikonekt toka ulivyoanza. Unaweza ukaona kwa muda mchache sana tumeunganisha wateja wengi. Hiki ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo lakini pia tumefanya kazi kubwa na nzuri sana ya kutoa elimu, na kama ambavyo tunaendelea kutoa elimu hata hivi sasa hapa tunafanya hivyo. Pamoja na kwamba mteja yote anayekuja kuomba huduma ya umeme lazima apitie kwa mfumo huu, bado tumefanya jitihada kubwa sana katika shirika la umeme katika siku za karibuni kutangaza katika vyombo mbalimbali, majukwaa mbalimbali ambayo tunashiriki, na hatujaacha kupitia maafisa wetu wa mawasiliano nchi nzima tunatimiza jukumu hili vizuri kabisa na tukitoa msaada wa hapa na pale. Tumetoa pia vijarida vidogo vya kutoa maelekezo ya jinsi gani ya kutumia huu mfumo kuhakikisha kwamba mteja hapati changamoto yoyote ya kudanganywa na watu wa nje. Mfumo wa nikonekt unakuwa ni kitu kingine cha ziada katika njia mbalimbali ambazo pia tunazitumia kuwasiliana na wateja. Shirika la umeme sasa hivi linapatikana katika mitandao ya kijamii. Unaweza kutupata kupitia Twitter TANESCO yetu, lakini pia Facebook TANESCO yetu, lakini pia unaweza kutupata TANESCO official, TANESCO yetu kupitia Instagram, tuko YouTube, kote huko unaweza kutupata, na tunatumia njia hizo kuwasikiliza wateja wetu, kusikiliza malalamiko yao na kuyafanyia kazi. Na niseme tu kwamba shirika la umeme hatuhofii changamoto ambazo wateja wanatuletea, tuko tayari kuzisikiliza kwa sababu ni lazima tuzisikilize ili tutafutie mwarobaini wa kuzitatua, na ndivyo ambavyo tutakuwa tunafanikiwa. Kwa hiyo hatukwepi maswali, hatukwepi kuambiwa ukweli pale ambapo hatufanye vizuri, na tunataka tuwasikize wateja wanachotuambia ili na sisi tuboreshe na mambo yetu yaende vizuri. Lakini yako mambo mengi sana ambayo yanakuja huko mbele, ikiwemo smart meter au mita janja, ambako wateja watakuwa wakinunua umeme, umeme unaingia moja kwa moja kwenye mita zao kama ambavyo wananunua vifurushi vya ving'amuzi. Na haya yote yanatokana na nini? Yanatokana na yale ambayo wateja wamekuwa wakihoji, wakiuliza mara kwa mara kutokana na changamoto ambazo wanazipata. Kwa hiyo shirika la umeme linafanyia kazi yale yote ambayo wateja wanatuletea kupitia njia ambazo nimezitaja.